Ya Kenya, alafu unarudi unasema wewe ni mzee wa mtaa.
Licha ya hakikisho ya serikali kutoa hakikisho kwamba mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu utawapunguzia mahangaiko wanafunzi, wadau wengine katika sekta ya elimu wana msimamo kinzani. Wanadai kwamba mfumo huo utawanyima wanafunzi wengi fursa ya kuendelea na elimu yao. Katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu KUSU, Daktari Charles Mukhwana, anasema mfumo huo huenda ukachochea maandamano ya wanafunzi wa vyuo vikuu kwani unapendekeza kuwa mishahara yao itategemea malipo ya karo ya wanafunzi. Bramo Bwire na
Kwa muda sasa, mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu umeibua mjadala. Hata hivyo, serikali imeshikilia msimamo kwamba mfumo huo unajali maslahi ya wanafunzi. Katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu nchini KUSU, Dr. Charles Mukhwana, anailaumu serikali kwa kutotimiza ahadi ya kulipia asilimia 80 ya karo ya wanafunzi kwa mfumo uliopita.
When we operated the differentiated unit cost model, the cost of programs were determined and government committed to support up to 80% of the cost of the program.
That has never been the case. Right now, the government is giving less than 45%. So when the government says in the new funding model they want to give money to the student, if the old funding model they have not given, what guarantee do we have that it will give universities money?
Muungano huo wa KUSU una wasiwasi kwamba mfumo huo mpya utawaweka wafanyakazi wa vyuo vikuu hatarini, kwani watalazimika kutegemea karo iliyokusanywa kwa mishahara.
The government envisages that once that model is fully operational, lecturers and all the university staff will be getting money, their salaries paid from that fee. Where on earth have you ever heard of our school teachers being paid salary from the school fees paid by their pupils and students? It never works.
Manaibu chansela mbalimbali wameushabikia mfumo huo mpya, ila Dkt. Mukhwana anashuku kwamba hawaelezi wahusika wa sekta hiyo ukweli kuhusu dosari zilizoko.
Lakini kufuatilia mpango huu, mwanafunzi wa chini sana atalipa 3,000 kila muhula, tena muhula mwingine hiyo 3,000 inajumuisha 6,000. Hakuna kitu kingine chochote kile atakachoongeza. That is it.
And to the vice chancellors of our universities, they must be forthright in telling the government the truth. Let them not hide behind saying, oh, this model is going to be the best or is the best. They are struggling. They don't have money even to pay contractors, to pay suppliers and everybody in the universities.
Taarifa kutoka Wizara ya Elimu inaonyesha kuwa kufikia tarehe 4 Agosti, wanafunzi 79,088 walikuwa wametuma maombi ya mikopo, ila wengine 74,237 bado hawajatuma maombi yao. Bramwel Bwire, KTN, Kisumu.
Katika hatua muhimu ya kuepusha uwezekano wa mgomo wa kitaifa, waziri